Mchezo huu dhidi ya Al Masry, kwamba ili mnyama atoboe maana ashinde magoli matatu, unadhani huenda ukawa ni mchezo ambao Simba anakuja kukuta mchezo ambao anahitaji matokeo zaidi kuliko mechi nyingi ambazo alikuwa anatakiwa kufuzu kwa idadi ya magoli, kwamba labda huu ni mlima mkubwa kuliko mlima wote ambao amewahi kukutana nao?
Kuna mlima uliokuwa wa Kaizer Chiefs. Nakumbuka Kaizer Chiefs tulifungwa goli 4. Ikaja hapa tukasema hii tunapindua. Tukaja tukaishia goli ngapi? Goli 3. Kwa hiyo ule ndio ulikuwa mlima mkubwa zaidi.
Goli 4.
Sasa huu goli 2. Ndugu yangu, 3-0 chali.
Bana, nikikuuliza swali, unadhani kwa hiki ambacho mnakizungumza na mnasema robo finali sasa basi hii tunavuka kwenda nusu finali, huenda hii ndio Simba bora zaidi ambayo ipo kwa sasa kuliko Simba ambazo umewahi kuzishuhudia na mpaka una imani kwamba sasa robo inatosha?
0 chali. Of course na imani yeye ni timu bora ya japo bado inajijenga, lakini hii na imani ni timu bora kwa sababu naiona nusu fainali ile. Unajua mimi naisikia kwenye historia nusu fainali mashindano ya kimataifa. Naisikia kwenye nini? Kwenye historia. Wakati Simba anaingia fainali mashindano ya CAF, mimi nilikuwa na mwaka mmoja takriban. Yaani nilikuwa na mwaka mmoja. Kwa hiyo nataka nishuhudie nusu fainali hapa, niende nikajenge historia. Kwa hiyo washabiki wa Simba na wanachama, kateni tiketi kwa wingi. Yaani tunasema mechi ya kesho hatumi mtoto sokoni, bora punda afe mzigo ufike.
Mechi kesho
Mechi hii ya Al Masry, bora punda afe mzigo ufike. Hatumwi mtoto sokoni, hatumwi mtoto dukani. Hii mechi yetu tuna jambo letu, tunaitaka nusu fainali. Hawa matukunyungu wamekuja baadaye, anawafungulia mlango.
Kwa hiyo kwanza wewe unamlaumu meneja kwa sababu zipi, au ndio unaungana na wazee
Favor ya, yani, mimi naungana na wazee moja kwa moja, ila wazee kuna kitu kimoja wamesahau kwamba wamesema huyu manager wa uwanja inatakiwa atupishe kwenye hii mechi ya Al Masry.
kwa muda?
Hapana, yani huyu atoke kabisa.
Kosa lake nini sasa?
Favoritism wanaoifanyia. Sikiliza hivi vilabu hivi, kwa nini? Kwa nini?
Maana usikute meneja mwenyewe anakutazama.
Of course huu ujumbe unampa ache favoritism. Siku ile, kwa nini siku ile ya mechi ya dabi ya Kariakoo Simba anagomewa kufunguliwa mlango, yeye ndo anahusika ujue, lakini hawa jamaa zetu wanakuja wanaruhusiwa tena wanafunguliwa mlango. Kwa nini? Hii ni favoritism, na hii sio kwa mechi ya Al Masry tu. Hii tunaomba mamlaka zimwajibishe tena aondoke kabisa katika nani, kwa sababu haiwezekani katika mchezo tunasema play fair, be positive, na inatakiwa tuwe tuna mfumo wa balance. Ukimpa chunguza kama ukiwa na mapacha, Kurwa ukimnunulia shati na Doto utamnunulia shati, lakini ukionyesha Kurwa unampa shati, Doto unamwambia subiri nani ijayo. Hapana, hayo sio maadili.
Sasa mtu atakuwa mtu anakutazama mzee wa Saluti anashindwa kuelewa meneja kafanya nini, meneja wa uwanja. Maana nimeona wazee wamemuibukia.
Of course, kwani sisi tunazozungumza hapa kuna nini? Nimekwambia hizi mechi zinatiwa mikono.
Hadi mechi hii Al Masry meneja naye anahusika.
Sasa kwani mimi hii mechi
Meneja anahusika kuna mechi ya Al Masry tena meneja wa uwanja.
nina sababu kabisa ambao nakwambia hivyo. Hizi mechi zinatiwa mikono. Na hii mechi ni Simba na Al Masry. Ila kuna watu ambao haiwahusu wanaingilia. Sasa tunamtahadharisha na huyo huyo manager kwamba asiingilie katika hii vita. Yes, ndio maana tunamwambia sio wazee walisema sijui atupishe kwenye hii mechi ya Al Masry. Sisi hatutaki hii mechi ya Al Masry atupishe. Yaani ndio iwe mazima moja kwa moja, kwa sababu ili ajifunze. Mimi kitu ambacho kinachoniuma zaidi, kwa nini mechi ya dabi ya Kariakoo huyu manager Simba iligomewa kufunguliwa mlango, ila hawa jamaa zetu matukunyungu wakaja wakafunguliwa mlango? Hapo ndo hasira zinaniingia. Kwa nini? Hii inaonyesha huna uweledi katika kazi. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu,
Du.
ndio hivyo.
Kwa bana kwa meneja bana meneja linamkuta hivi.
Mimi bwana nakasirika sana mtu ambaye anaonyesha kuionea timu fulani alafu timu fulani, hiyo mimi bwana huwa sipo nayo kabisa kwenye nani. Ukiwa hata ukiwa mshabiki wa timu hii, usionee timu hii. Leo hii sisi tumeenda Misri, Mwenyezi Mungu amejalia. Tumeenda kule, tumepokelewa vizuri sana na balozi wa Misri, anaitwa kama ni meja jenerali wa kule. Kwa kweli katupokea vizuri sana kuanzia timu ilivyokuja
Balozi wa Tanzania ambaye yuko Misri, Balozi Mtanzania ambaye yuko Misri.
Misri. Yes. Of course, kwani Mama Samia siwaga anawateua mabalozi katika sasa balozi wa Misri kule
Mabalozi kwa Tanzania
wa Tanzania, jinsi alivyopokea timu, alivyotupokea sisi mashabiki, alipokuja kambini anawaongea na wachezaji. Lakini sio hivyo tu, akatoa gari basi kakusanya watu wote ambao wanaokaa, wote ambao
akawakilimu yani.
kahubika pale, kaandaa ngoma. Na tulivyofika pale, tulivyopata shida, manake ilikuwa kuingia, unaingia kwa pasipoti. Baada ya hapo kulikuwa kuna fimbo fulani zile za bendera, tukaambiwa zile haziingii, lakini wenyewe wale wanaingiza yani kama antena, ile miti kama antena. Lakini balozi akatupa mtu mmoja, akasema bwana, kuna mtu anaitwa Kambi Sambode Kambi, mtawasiliana na Kambi, kila kitu kitaenda vizuri. Na mambo yameenda vizuri, kila kitu. Ule ndio uweledi wa uongozi, lakini sio uweledi wa uongozi ambao unaofanya kwa kuwa we ni timu fulani, timu fulani unaitaka kuikandamiza. Hapana, that is not fair. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu,
Sasa kwa maki wanasema adui yako muombe njaa. Mashabiki wa Yanga furaha yao ni kuona mnyama anabaki.
sijasikia wanavyozungumza hivyo, ila kuna mashabiki hawa matukunyugu wa aina mbili. Kuna mashabiki kidogo wanaojitambua, na katika mashabiki wanaojitambua kuna shabiki mmoja anaitwa Dosa, kama unamuonaona sana kwenye mitandao, bila shaka yule anajitambua.
Ndio sana anajitambua.
Yes, kwa sababu anaongea mpira, hili anaona sahihi, timu yake anakosoa, hapa sio sahihi, hapa sio sahihi, hapa sio sahihi. Ndio ushabiki unakuwa hivyo. Mfano mimi timu yangu, si nimekuambia tumekosa chance kwa sababu gani? Sababu mbili. Sababu ya kwanza uchoyo, sababu ya pili bahati tu haikuwepo. Mfate sasa Godi Yanga umwambie vitu kama hivyo, hawezi akakwambia yule si chawa, hawezi akakwambia. Kwa hiyo mshabiki inatakiwa kwenye ukweli unasema, kwenye udhaifu unakosoa, kwenye tuna rebuild vipi, tunajenga vipi, ndio hivyo. Kwa hiyo mashabiki hao wamegawanyika. Kuna mshabiki anaitwa Dosa, kuna mwingine anaitwa Makawila, unaona? Yaani kuna mashabiki unaona kabisa yes, hawa hapa wana nani. Lakini wameshaambiwa na nani wao kwamba ukiwa kwa jamaa zetu wenye akili ni wawili tu.
Ebana, ukitazama mchezo huu dhidi ya Al Masry, kwamba ili mnyama atoboe maana ashinde magoli matatu, unadhani huenda ukawa ni mchezo ambao Simba anakuja kukuta mchezo ambao anahitaji matokeo zaidi kuliko mechi nyingi ambazo alikuwa anatakiwa kufuzu kwa idadi ya magoli, kwamba labda huu ni mlima mkubwa kuliko mlima wote ambao amewahi kukutana nao?
Kuna mlima uliokuwa wa Kaizer Chiefs. Nakumbuka Kaizer Chiefs tulifungwa goli 4. Ikaja hapa tukasema hii tunapindua. Tukaja tukaishia goli ngapi? Goli 3. Kwa hiyo ule ndio ulikuwa mlima mkubwa zaidi.
Goli 4.
Sasa huu goli 2. Ndugu yangu, 3-0 chali.
Bana, nikikuuliza swali, unadhani kwa hiki ambacho mnakizungumza na mnasema robo finali sasa basi hii tunavuka kwenda nusu finali, huenda hii ndio Simba bora zaidi ambayo ipo kwa sasa kuliko Simba ambazo umewahi kuzishuhudia na mpaka una imani kwamba sasa robo inatosha?
0 chali. Of course na imani yeye ni timu bora ya japo bado inajijenga, lakini hii na imani ni timu bora kwa sababu naiona nusu fainali ile. Unajua mimi naisikia kwenye historia nusu fainali mashindano ya kimataifa. Naisikia kwenye nini? Kwenye historia. Wakati Simba anaingia fainali mashindano ya CAF, mimi nilikuwa na mwaka mmoja takriban. Yaani nilikuwa na mwaka mmoja. Kwa hiyo nataka nishuhudie nusu fainali hapa, niende nikajenge historia. Kwa hiyo washabiki wa Simba na wanachama, kateni tiketi kwa wingi. Yaani tunasema mechi ya kesho Hatumwi mtoto sokoni, bora punda afe mzigo ufike.
Mechi ya kesho kutwa.
Mechi hii ya Al Masry, bora punda afe mzigo ufike. Hatumwi mtoto sokoni, hatumwi mtoto dukani. Hii mechi yetu tuna jambo letu, tunaitaka nusu fainali.
Sawa bana, mimi nilikuwa na MZEE wa SALUTI. Kajenjere Trading Company Limited ndo ambao sisi wanatupa jeuri sana ya na wanatupa nguvu tuendelea kuwepa muda wote. Nadhani unaona Kajenjere Trading Company Limited ndo wanaendelea kutupa nguvu. Sawa, mimi naitwa Rashid Kasim ambaye nilikuwepo na wewe muda wote hapa. Nilikuwa nikizungumza na MZEE wa SALUTI. Ni baada tu ya kumalizika kwa mechi ya Yanga ambayo MZEE wa SALUTI alikuwa ni shuhuda. Bana, MZEE wa SALUTI tumeshare naye story hapa na ametueleza kile ambacho kilitokea nchini Egypt ama nchini Misri ambako wao walikuwa ni wageni dhidi ya Al Masry, na umemfuatilia hapa mazungumzo yake. Tumezungumza namna ambavyo matarajio yake kuelekea mchezo dhidi ya Al Masry, lakini bana tumekumbusha namna gani wageni kadhaa ambao wamealikwa kwenye mchezo huu. Bana yupo shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Warid, lakini yupo Mtume Mwamposa Boniface, yeye pia ameitikia wito huo, tumeona amejibu. Lakini wapo wageni wengine ikiwemo rais wa shirikisho la soka lakini pia ni mjumbe wa kamati ya CAF, namzungumzia ndugu Wallace Karia, pia ni miongoni mwao. Bana, Simba wao wanakuambia hii tunavuka, tusubiri sasa kuona nini ambacho kitakwenda kujiri, kwa sababu dakika 90 ndizo mwamuzi. Hii ni Kajenjere TV. Mimi nakushauri tunakusi endelea kusubscribe channel hizi ili mtu wa kwanza kupata exclusive interviews kama hizi, kwa sababu tuko na vitu vingi zaidi na zaidi. Kajenjere bana ndo ambao wanatupa shavu, nikiwa nazungumzia Kajenjere Trading Company Limited, lakini Kajenjere Waste Management, lakini hata Kajenjere TV. So mimi ni Rashid Kasim, nyuma kamera amekuwepo Edson Lwaikiza. Mpaka wakati mwingine.